Karibu kwenye chaneli yangu hii ya B12 Active TV. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye chaneli yangu hii. Mada yetu ya leo inahusu timiza haya ufikapo kazini. Jambo la kwanza, hakikisha unafanya sala, unaswali au unasali kwa muda hata wa dakika 2, 3 au 5 kimoyomoyo kama hamna maombi ya pamoja. Ukishamaliza kufanya hivyo utakuwa umemkaribisha Mungu wako aweze kuhudhuria kwenye kazi yako ya siku hiyo. Lakini jambo la pili, baada ya hapo, pitia ratiba yako kwa ufupi, uweze kuangalia ni kitu gani ufanye na kitu gani uanzane nacho na utamalizia nacho. Kwa kupitia ratiba kunasaidia nini? Inaepusha kuweza kubebanisha mambo na kuweza kufanya mambo wakati mwingine kama zimamoto, au wakati kuna majukumu mengine ambayo mtu mwingine baada anashindwa kuyatimiza akiwa kwenye eneo la kazi, anaamua kubeba kazi zake kuzipeleka nyumbani. Jambo hilo sio jema sana. Usipendelee sana kubeba kazi na kuzipeleka kufanyia nyumbani. Unapopeleka nyumbani unasababisha disturbances na usumbufu mkubwa kwenye familia yako bila kujua. Unaweza kusababisha watoto wakuchukie, mke akuchukie, na majirani au ndugu zako unaoishi nao wakuchukie, kutokana na kwamba muda wa kazini wewe unakuwa mvivu. Unapofika nyumbani pia unataka kubeba kazi hizo hizo kwenda kuzimalizia nyumbani. Otherwise, kama walishazoea kazi zako unaweza kuzifanyia nyumbani, hapo sawa, haina shida. Labda kama ofisi yako iko nyumbani, sahihi kabisa. Lakini jambo la tatu, jenga usikivu unapokuwa kazini. Usipende kuwa mwongeaji sana. Hakikisha unawasikiliza watu wengine zaidi kuliko kuwa mwongeaji sana. Unaposikiliza watu unajifunza mambo mengi ya muhimu sana. Unapata uzoefu wa mambo mengi na unaheshimika sana kwenye taasisi hiyo au kwenye eneo hilo unalofanyia kazi. Usipende kuwa mwongeaji sana, kuwa msikivu sana. Utajifunza vitu vingi, utapata maarifa mengi mazuri na inaweza kukuta jamii yote na kuheshimu kwa kuwa sio mwongeaji wa mambo yasiyofaa wala si mchangiaji wa mambo mengi yanayotokea kwenye eneo unalofanyia kazi. Jambo la nne ni pamoja na zingatia vitendo zaidi kuliko maneno. Hakikisha unakuwa ni mtu wa vitendo. Wewe ni mtu wa kazi unapofika kazini. Kama wewe ni daktari, hakikisha unawahudumia wagonjwa wako vizuri. Kama wewe ni mwalimu, hakikisha unafundisha wanafunzi vizuri. Usiwe na muda wa kupoteza, maana hiyo ni jamii inakusubiria uweze kuitolea huduma, uweze kuipatia huduma. Kwa hiyo usipende sana wale wanaosubiria huduma yako waanze kulalamika, wajisikie vibaya. Hakikisha ni mtu ambaye unatoa huduma yako kwa wakati na unakuwa ni mtu wa vitendo zaidi kuliko kuwa mwongeaji sana. Unapokuwa mwongeaji sana unakuwa unafanya watu wawe bored, wajisikie vibaya na sio kitu kizuri. Hakikisha wewe ni mtu wa vitendo na usiwe mtu wa maneno mengi sana. Maneno mengi sana yanaweza kuharibu vitu. Lakini jambo la tano ni jali muda kwa kila tukio linalotokea katika mazingira ya kazi. Kama unahitajika kwenda kufanya kazi fulani, ifanye kwa wakati. Lakini kama unahitajika kwenda kula chakula, nenda kale chakula. Kama unahitajika kwenda kupumzika, pumzika. Kila kitu kifanye kwa wakati, utajiona na utaona raha ya kazi na utajisikia vizuri zaidi. Jambo la sita ni pamoja na kupatikana. Be available. Hakikisha unapatikana unapokuwa kazini. Usipende kuwa mtu wa kujificha. Kaa na watu, lakini pia usipende kuwa mtu wa kujionyesha kwa watu. Hakikisha ni mtu ambaye yuko neutral. Kama kutafuta upatikane kwa wakati, lakini kama ukiagizwa kitu kifanye kwa wakati. Na tunaposema kupatikana, wakati mwingine unaweza kukuta umepigiwa simu, labda wakati ulikuwa busy na kazi. Hakikisha kila mtu aliyekupigia unamrudishia feedback. Either unatakiwa umuulize kwamba alikuwa na shida gani, na ikiwezekana kwa wakati. Inawezekana alikuwa na tatizo au inawezekana ni fursa, alitaka kupe fursa, lakini kwa kuwa haupatikani, sio mtu ambaye unapatikana, mara nyingi unaweza kujikuta umejikosesha haki zako au fursa ambazo ungeweza kuzipata kwa wakati. Kwa hiyo kuwa makini sana ndugu yangu kwenye hayo, ukiyazingatia naamini yataweza kusaidia katika maisha ya kazini. Lakini baada ya hapo tuangalie mambo ambayo ni ya kuepuka unapokuwa kazini. Mambo ya kuepuka unapokuwa kazini, jambo la kwanza, epuka vikundi. Kikundi cha kwanza cha kuepuka ni kikundi cha walevi. Kama kazini kuna watu ambao ni walevi sana, jitahidi kuepukana nao. Ufanye kuwa marafiki zako, lakini pale inapobidi jitahidi sana usiwe mtu wa kuendana nao kama wewe hutumii hivyo vilevi wala hutumii hivyo vinywaji. Otherwise, kama una mpango na wewe wa kuja kubadilika na kuwa mnywaji wa maji. Lakini kama sio hivyo, Kuwa nao marafiki hao marafiki, lakini jitahidi kuweka mipaka kwa wakati mwingine. Jitahidi kufanya mambo yako very unique na bado utapendwa tu na watu, mradi tu mambo mengine mshirikiane nao, isipokuwa wakati wanapoelekea kwenye mambo yao ya pombe, wewe epukana nao, utakuwa wanakuheshimu bado na watakuona ni wa thamani kuliko uendane nao huko baa, wewe usinywe kinywaji chochote. Hapo utakuwa na wauzi na utawasababishia wakuchukie zaidi. Na afadhali ubaki nyumbani au baki unafanya shughuli nyingine, wao waende huko, wanaporudi siku nyingine mnakutana, mnaendelea na maisha mengine. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Jambo la pili kwenye kuepuka vikundi, kitu kingine cha kuepuka ni swala la wazinzi. Watu hawa ni watu wanao makini sana. Usiendekeze sana kutengeneza mazingira ambayo ni hatarishi, kuwa na wapenzi wengi. Unapokuta na marafiki ambao wanazungumzia wanawake sana, wanaume sana, masuala ya mapenzi, masuala ya ngono, jitahidi kuwa makini na watu hawa. Kumbuka kila mtu ana familia yake inayomtegemea. Wewe una familia yako inayokutegemea. Kwa hiyo angalia, je, family status ya kiuchumi ikoje? Kama unaona iko vizuri, wewe endelea na hayo mambo, lakini hakikisha unakuwa mwaminifu katika maisha ya kila wakati, na jamii itakuheshimu na kila mtu unayefanya naye kazi atakuheshimu. Utakuwa ni mtu bora na mtu mwema, na sifa zako zitaenea kila mahali na hamna tashwishi wala tatizo lolote litakalokupata. Lakini ukijiendekeza katika masuala ya uzinzi, masuala ya ngono, mwisho wa siku unaweza kujikuta umepoteza maisha yako kwa magonjwa au kwa kuuliwa na kadhalika. Kwa hiyo usipoteze nguvu zako kwenye mambo kama hayo. Jitahidi sana kuwa mwaminifu. Jambo la tatu kwenye hilo ni pamoja na wasengenyaji. Wasengenyaji ni watu wazuri. Unapokuwa nao karibu unaongelea watu wengine, lakini unapoondoka wanabaki wanakuongelea wewe. Waepuke sana wasengenyaji, wasikuletee matatizo. Lakini watu wengine ni wavivu. Mara nyingi wavivu unaweza kukuta wamekusanyika muda wa kazi, wanazungumzia mambo ambayo kabisa wakati mwingine hayahusiani na taasisi, au wanasengenya tu mambo yanayoendelea kwenye taasisi. Ikiwezekana jitenge nao. Wakati wa kukutana nao ni muda ule wa break time, ukimaliza nenda kwenye kazi zako, kuwa busy, maliza majukumu yako, nenda nyumbani. Utaheshimika tu bila shaka na kazi yako itaonekana. Lakini jambo la pili, epuka kufuata mkumbo. Kuna watu wanakuambia bwana tuache kazi, bwana hapa hamna issue, kwenye eneo hili la kazi naona boss anatusumbua. Epuka kufuata mkumbo kama hiyo. Unapofuata mkumbo, jiassess wewe kiuchumi ukoje. Inawezekana mtu anayekuambia yeye ana vitega uchumi vingine amewekeza. Kwa unapomfuata kwamba tuache kazi au tukatafute kazi sehemu nyingine, inawezekana yeye ana self interest, labda anataka akatafute kazi kule karibu na kwao, aanzishe kilimo, aanzishe vitu vingine, biashara nyingine. Wewe unafuata mkumbo, hujui hata kinachoendelea, unasema ndiyo tuache. Wakati mkishaacha mwenzako anakuambia mimi nimepata kazi, kwa unabaki unalia peke yako, yeye mwenzako anazidi kuneemeka. Binadamu ni wa kuwa nao makini, tujitahidi sana kuepuka mambo ya kufuata mikumbo. Lakini jambo la tatu, epuka kuulizia mishahara ya wafanyakazi wenzako. Unapoulizia, kwa mfano kaambiwa ndugu yako, rafiki yako ana mshahara mkubwa zaidi, utajikuta unasononeka na kiwango cha utendaji kazi wako kitashuka. Kwa hiyo kikishashuka, maana yake utaonekana hufai, mwisho wa siku utafukuzwa kazi. Jitahidi sana kuepuka mambo kama hayo, kuulizia masuala ya mishahara kwenye taasisi unayofanyia kazi au kwenye maeneo yote tu unayofanyia kazi, kwamba wewe umelipwa kiasi gani. Wewe kama umekubaliana hicho kiasi ulichokubaliana nacho inatosha. Kuwa mwaminifu na hilo jambo inatosha. Lakini jambo la nne ni pamoja na epuka kuwa chanzo cha migogoro katika taasisi. Isiwe kwamba kila mgogoro unaotokea kwenye taasisi wakiuliza wasema fulani ndiye kasababisha, utajikuta kwenye matatizo. Epuka sana kuwa chanzo cha migogoro katika taasisi. Isiwe kuwa chanzo cha lawama, usije kuwa chanzo cha lawama katika taasisi. Epuka sana mambo ya kuwa chanzo cha migogoro. Kwa mfano, watu labda wamesengenywa, mtu amefanya kitu fulani, yani jambo lolote linamhusu tu mtu fulani. Ukishakuwa wewe unatajwa tajwa mara kwa mara kwamba wewe ni chanzo cha migogoro, hautadumu kwenye kazi hiyo. Na kama ni kweli inakutokea hiyo hali, hata kama utahama kwenye taasisi nyingine, bado hiyo hali itakuandama na utajikuta unapoteza kazi kila mara unapoenda, na mwisho wa siku utachoka. Unaweza ukajikuta unaamua kufanya maamuzi mengine magumu, kama mlevi, kama nini. Ukiweza jitahidi kuanzia sasa uachane na mambo kama hayo. Lakini jambo la mwisho ni epuka kuwa chanzo cha taarifa. Usiwe ni mtu wa taarifa wa taasisi. Kila taarifa inayotoka wewe ni mtu wa kwenda kusambaza taarifa. Epuka sana. Wakati mwingine Kuwa makini sana, usiwe mtu wa kutoa taarifa nyingine ambazo hazikuhusu. Wewe sio msemaji wa taasisi hiyo. Kwa unapoepuka mambo kama hayo, utajikuta uko very safe, uko salama, na hilo litakusaidia zaidi. Kitu cha mwisho, epuka uzinzi, epuka ngono, epuka mambo yasiyofaa. Kujitahidi kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu utadumu katika maisha yako, si tu kwenye kazi, lakini hata kwenye jamii utaheshimika na utakuwa mtu wa maana, na kila mtu atakuheshimu, na ni rahisi sana kusaidika kama unaaminika. Lakini kama huaminiki, ni rahisi sana kutoa kusaidiwa na ukaishia kupata matatizo na usione mtu wa kusaidia. Jijengee tabia ya kuaminika na kuwa na kiasi, kuwa mpole, kuwa msikivu, shirikiana na wenzako, hilo litakusaidia zaidi. Asante sana na kushukuru sana ndugu msikilizaji, lakini usahau kusubscribe channel yangu hii ya B12 Active TV. Barikiwe sana, asante.